Jackson Ole Sapit ameitaka serikali kupitia idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa haraka wa visa vya mauaji ya wanawake ya hivi karibuni. Ole Sapit ameshikilia kuwa endapo washukiwa hao watapatikana na makosa, wafungwe kifungo cha maisha ili familia ambazo zimepoteza wapendwa wao ziweze kupata haki. Kauli yake ya askofu imeungwa mkono na baadhi ya viongozi ambao wametaka wamiliki wa nyumba za Airbnb kuwa makini zaidi na kufuata kanuni mpya zilizotolewa na serikali. Haya yanajiri baada ya wasichana wawili kuuliwa kinyama katika nyumba za Airbnb katika kaunti ya Nairobi huku uchunguzi ukiendelezwa.
The movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children.
Ukiona mtu anachukua msichana yenyewe kwa hizo vyumba na kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder.
We appreciate even the guidelines that have been put to these lodgings and other places like Airbnb. Let us also our landlords of these places, because people will still visit you, also be concerned about the security.